Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Esther Michael Mmasi, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Serikali kupitia taasisi za umma zimeweza kufanya utafiti nzuri kujua uhalisia wa suala la ajira kwa vijana waliohitimu vyuo vikuu. Je, ni kwa namna gani sasa serikali inaweza kutumia utafiti huo ili kuweza kubaini hizo changamoto?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Michael Mmasi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia wizara imekuwa ikifanya au kutumia tafiti zilizokwisha kufanya na taasisi mbalimbali kushughulikia changamoto za ajira, upangaji wa mipango na utatuzi wa changamoto za ajira kwa vijana wa vyuo vikuu na wengineo. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa na tafiti hizo zinasaidia serikali kupanga na kutekeleza mikakati ifuatayo. Moja ni programu ya kukuza ujuzi inayolenga kuwapatia wafanyakazi na vijana maarifa na stadi za kazi ili waweze kuajirika na kujiajiri. Mbili ni mfuko wa maendeleo ya vijana unaolenga kuwapatia vijana mafunzo na mikopo nafuu ya kujiajiri. Mfuko unahamasisha wahitimu kuanzisha vikundi vya uzalishaji na makampuni ili wajiajiri na kuajiri wengine. Tatu, Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambalo linadhamini wahitimu wachanga kupata mikopo nafuu katika Benki ya Uwekezaji Tanzania TIB kwa njia ya ushindani ili waweze kufanya shughuli za kujiajiri. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki ya uwezeshaji kwa vijana na wahitimu wa vyuo vikuu ili kutatua changamoto za ajira katika nchi yetu kwa kushirikiana na wadau husika kama waajiri, taasisi za elimu, taasisi za kifedha na vijana.
Mheshimiwa Esther Michael Mmasi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, moja kati ya mipango ya serikali ni pamoja na kuinua ujuzi wa vijana wahitimu kutoka vyuo vikuu kutoka 2% mpaka 12%. Swali, je, nini mpango wa serikali katika kutekeleza mikakati hii hadi kufika mwaka 2019 na 20? B, moja mikakati ya serikali katika kuinua sekta ya ujasiriamali kwa vijana wa Kitanzania ni pamoja na kuwekeza kiasi cha shilingi 1.6 bilioni kupitia mfuko wa vijana Baraza la Uwekezaji la Taifa. Swali, je, serikali ina mkakati gani katika kuanzisha Baraza la Taifa kwa vijana ili kuweza kuongeza ufanisi lakini pia kuongeza fursa nyingi kwa wanufaikaji wengi kupitia mfuko huu wa vijana? Che, kupitia
Mheshimiwa Esther, maswali ni mawili tu. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther Mmasi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la kwanza aliulizia kuhusu mpango wa ukuzaji ujuzi, na nataka tu nimpe taarifa ya Mheshimiwa mbunge ya kwamba tayari tumekwisha anza mpango mkakati wa kukuza ujuzi ambao utahusisha wahitimu mbalimbali wa vyuo vikuu lakini na wanafunzi ambao bado wako katika vyuo vikuu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wetu huu utahusisha pia mafunzo ya uwanagenzi pamoja na internship, na lengo lake ni kukuza ujuzi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na wahitimu wa vyuo vikuu. Lakini katika swali lake lenye sehemu B, Mheshimiwa Naibu Spika ameulizia kuhusu Baraza la Vijana la Taifa, na nataka nimpe tu taarifa Mheshimiwa mbunge ya kwamba tayari serikali na bunge hili lilipitisha sheria namba 12 ya uundwaji wa Baraza la Vijana la Taifa, na tayari kanuni zimekwisha kukamilika kwa ajili ya kuanza rasmi sasa uundwaji wa baraza hili ambalo litakuwa likiwakilisha matatizo mbalimbali ya vijana, lakini itakuwa pia sehemu ya kisemeo cha vijana katika kuwasilisha matatizo mbalimbali ambayo yanawakabili. Kwa hiyo tunaamini kupitia baraza hili vijana watakuwa wamepata sauti, na sisi kama serikali itakuwa sehemu ya kushirikiana nao katika kutatua kero na changamoto ambazo zinawakabili vijana.